Mei 24 ndipo hasa yalipoibuliwa baadhi ya makosa dhidi ya mkurugenzi wa jiji la Arusha na wenzake ambao wameshafikishwa hapa mahakamani. Yaliibuliwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumsimamisha kwa ajili ya kupisha uchunguzi. Baadhi ya makosa yaliibuliwa na mbunge wa Arusha mjini Mrisho Mashaka Gambo, ikiwa ni pamoja na kueleza baadhi ya vitu alivyokuwa akivifahamu, na hivyo waziri mkuu kupata shauku ya kutaka kufahamu kupitia kwa CAG aliyemwagiza kufanya uchunguzi. Hatimaye wamefikishwa mahakamani. Leo ni Juni 21, ikiwa ni mara ya pili kwa mkurugenzi wa jiji la Arusha na wenzake wawili kufikishwa hapa mahakamani kwa kesi ya uhujumu uchumi namba 5 inayowakabili, ambako licha ya kesi hiyo ndani yake kuna mashitaka 6 yanayowakabili. Mashitaka kati ya hayo ni pamoja na utakatishaji wa fedha ambayo kwa kiasi kikubwa wote wanadaiwa kuhusika. Shauku kubwa mara baada ya kufika mahakamani hapa ilikuwa ni kujua msingi hasa wa kesi hii. Kaelezwa kwamba msingi wa kesi hii ni kujichotea kitita cha milioni 103 ambacho ndani yake utakatishaji wa fedha unatajwa. Wako baadhi ya washitakiwa ndani ya kesi hii ambao walitakatisha kwa kujinunulia gari aina ya Subaru iliyotajwa mahakamani hapa. Mara ya kwanza kufikishwa mahakamani hapa, mkurugenzi wa jiji la Arusha John Pima, daktari huyu pamoja na wenzake wanakabiliwa na kesi kadhaa hapa mahakamani. Hakuonekana Mariam Mshana ambaye ni miongoni mwa washitakiwa hao. Upande wa mashtaka ukaiomba mahakama kibali chenye wito wa kumkamata kwa ajili ya kuja kukabiliana na kesi inayomkabili ama iliyoko mbele yake. Hii leo amefikishwa mahakamani hapa kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo, na kwa kiasi kikubwa amefika mahakamani hapa kutokana na shitaka la 5 na la 6 la uhujumu uchumi linawanyima dhamana washitakiwa hawa, na hivyo wanarejeshwa rumande mpaka tarehe iliyotajwa kusoma kwa kesi hii hapa mahakamani. Kutoka mahakamani, mimi ni Kevin Novat, hii ni Dream TV.